La Uganda ili ujionee sokwe hao. Na kwingineko ni kwamba wasichana 150 wa kati ya umri wa miaka 10 na umri wa miaka 16 kutoka eneo bunge la Kuria Mashariki na Magharibi wameokolewa kutoka mikononi mwa wakeketaji na sasa wanaendelea kuhifadhiwa katika makao ya manusura wa ukeketaji ya Kabwe. Mila hii haramu imekuwa ikiendelezwa kwa wingi katika jamii za Wakuria na haswa msimu huu wa likizo ya Krismasi. Bramwel Bwire anatuarifu.
Katika makao ya manusura ya Kabweywe, eneo la Mabera, kundi la wasichana limeketi chini ya mti wakipokea mafunzo kuhusu masaibu ya kukeketwa. Hawa wana bahati kuokolewa tu kabla ya kupitishiwa katika kitendo hiki haramu. 150 hawa ni wasichana wa kati ya umri wa miaka 10 na 16 walionusuriwa na sasa wapo chini ya hifadhi ya Last Mile 4D iliyoko Kabweywe, japo idadi kubwa iliyoripotiwa katika hifadhi hii inatoa changamoto ya iwapo mahitaji ya wasichana hawa yatatimizwa kikamilifu.
The budget we had done a budget of 60 girls, and right now we are having 105 girls. Now food has become a challenge. The clothes, they don't have. Some come in when they are in tattered cloth, and sanitation, and we feel that we need some support from the partners.
Ni msimu huu wa shamra shamra za Krismasi ambapo wengi wa wasichana hawa hujipata katika hatari ya kukeketwa. Dhana ya tendo hilo haramu ikiwa kupasisha wasichana hawa kutoka utotoni hadi utu uzima. Kwa mujibu wa wasichana walionusuriwa ni kwamba tendo lenyewe hufanyika kwa siri kubwa, haswa baada ya mikakati kali ya serikali na wadau wake dhidi ya visa hivyo.
Dadi alianza kusema aje wasichana wake wote wanatahiriwa. Nikaenda nikaambia mami, mami akasema yeye hatahiri wasichana kwa sababu yeye hakutahiriwa. Vile dadi alisikia mami anaanza kupinga, akasema ni lazima tutaenda by force.
Shida ambayo imenileta hapa, nimetoroka ukeketaji kwa sababu kule nyumbani nilikuwa hatarini sana. Shosho yangu ambaye amemzaa baba alikuwa anasema anataka wajukuu wake wote wasichana wakeketwe. So dadi akakataa, akasema kwamba hadi alikuanga na dada yake ambaye mamake alimkeketa, na huyo dada yake bahati mbaya akafa, so hataki tohara za wasichana, na pia mama hataki tohara za wasichana, shosh peke yake ndo anataka.
Tunapata changamoto wengi wanapokuwa wamekeketwa wasichana wanaacha shule kwa sababu ya changamoto hii ya kukeketwa, kwa sababu unakuta sasa ameambiwa, amejisikia kwamba amekuwa sasa mwanamke, anaweza sasa akaolewa. Sasa hata haoni haja ya kuendelea na elimu. Sasa tunapata dropouts wengi sana kwa shule zetu wakati wa tohara kama hii, au wakati baada ya tohara, au baada ya wamekeketwa wamemaliza. Kama hapo tukifungua Januari, wengi wao tutapata kwamba wameolewa, au wengi wao tutapata wamebeba mimba.
Ripoti kutoka vitengo vya usalama zinaashiria kuwa vingi vya visa hivi vya ukeketaji huendelezwa na njama za majirani na nyanya za waathiriwa. Bramwel Bwire, KTN News.
Baadhi ya viongozi waliowania viti tofauti vya kisiasa na kukosa